Kunyapia nyapia. Shirika la wambea duniani Shilawadu lina ubuyu wa kunyapia nyapia kwamba eti dada yetu Video Queen maarufu katika muziki wa kizazi kipya Amber Lulu eti amekamatwa na sembe tangu Jumapili, yupo ndani. Inasemekana lakini eti amekutwa na mzigo airport A-Town huko wakati akitaka kuelekea China na sembe lake. Sasa kwanza tuanze kuwapigia watu wake wa karibu, wanasemaje? Halo Gigy, Soudy Brown hapa.
Hello. Yeah. Hello. Shilawadu. Niambie Shilawadu wangu.
Aya, mwenzako bwana, tumesikia amekamatwa.
Yeah, nimesikia.
Ni kweli?
Sina uhakika na hizo taarifa, lakini zinavyosemekana.
Umesikia nini?
Mimi nasikia amekamatwa Arusha, alikuwa anaelekea Nairobi kuchukua mzigo, sijui madawa aende China. Kwa hiyo ndio taarifa nilikopo nayo, mengine siyajui.
Ehe. Hujafuatilia kwao hivi?
Hapana, mtu kama hataki kufuatilia kimbelembele chake. Unajua mimi naongea mpaka anakuwa na hasira sasa. Unamwonea mtu huruma, ajionee huruma. Yaani anapenda kukurupukia vitu ambavyo hamna. Anatamani maisha ya watu ambao yeye mwenyewe hajazaliwa nayo. Vitu vingine utajiri wa kuzaliwa au vitu vingine watu wamezaliwa navyo. Wewe umeaswa, umeendelea kuaswa, kufikia muda wa kutaka mafanikio mapema hivyo.
Kwani kule kwake anakaa na nani?
Kwake hata anayekaa naye nimeongea naye asubuhi, yuko na anaambiwa hajamuaga yani.
Ah.
And the day unabaki tu kumwacha mtu na maisha yake. Yaani kila siku serikali inapiga kelele kuhusu madawa, mtu anafanyaje? Mwache, ndio vizuri yani. Mimi naona yani nimechoka yani. Mtu kashafanya vyote, ameenda kutumbukia kwenye shimo mwenyewe. Unataka kuongea nini kwa huyo mtu? Hajielewi. Sasa maisha yako ya kurupukia hayako hivyo. Maisha ni mdogo mdogo ndio unatoboa. Huwezi kutoboa kwa haraka kama anavyotaka yeye.
Kwani amefanya yote yapi hayo?
Yote like kwani mara kwanza nani alikuwa anamjua Lulu? She used to be my friend. Tumeendelea. Mimi nikawa napiga picha zangu kwa ajili ya manufaa yangu na zinavyonilipa, akahisi na yeye zitamlipa, akafanya. End of the day amepata connection. Hiyo connection angeifanya afanye mambo mengine. Ila hiyo connection watu wanamtafuta, aanze kubeba hayo mautumbo hayo. Angalia yani kwanza amedhalilika, mimi naona amedhalilika. Alafu kwa msichana ambaye anajiamini, tunachukulika wote, ndo njia yetu hiyo. Maana ishakamata wasichana wangapi kwa ajili ya madawa? Wengine hata hatuwezi, na ndio maana tunasemaga passport hatutaki.
Wewe passport?
Sitaki, nishasema passport sitaki kwa sababu mambo kama haya yanakuwa mengi. Sababu asikwambie mtu, hao watu yani wapo na wanatafuta kila mtu, yani kukuingia ni akili yako. Sasa unaingia na tamaa ya milioni, unaambia ukirudi utakuwa na gari. Haya, arudi awe na gari, kama hajarudi hajakuwa na kipara kile cheusi, hata hela bicha itakosa.
I say namsikitikia sana.
Kila mtu anamuonea huruma, so wewe tusudi yani kwa upande wa marafiki zake sisi tumeshindwa hata kuongea. Maana ndio the mambo kama ukiingilia mnaanza kutafuta disciple. Ni mtu ambaye nilikuwa mwanangu.
I say hivi alikuwa na ndugu zake hapa da?
Hicho ndio kitu ambacho kila mtu ananiuliza. Kiukweli ni kwamba ni msichana ambaye msiri sana. Huwezi kukaa naye akakubali hata kukuambia ndugu zake. Na ndio kwenye matatizo kama hivi anatamani hata mtu mmoja angekuwa anajua ndugu zake. Na ndugu zake hawapo Dar, ndugu zake wako Mbeya huko, na Aisha hana mawasiliano mazuri na ndugu zake.
Boyfriend wake nani?
Kwa tattoo iliyokuwa mkononi kwake ni ya Dar es Salaam. Sielewi.
Kwa tattoo ambayo iko mkononi.
Ndio mchola tattoo. Kwa hiyo na kusema maana kuna boyfriend na madanga. Madanga anayo mengi, lakini boyfriend ndio huyo mwenyewe anampenda. Young Dee.
Hello?
Hello Young Dar es Salaam, Young Dee, mambo vipi?
Shari.
Uko fresh?
Niko poa, niko poa.
Unaongea na kazini yako hapa Soudy Brown.
Niambie Sudi.
Aise poa, wapi hiyo?
Niko home.
Ya bwana da, nimekupigia kukupa pole hivi kidogo.
Poleni.
Haya majanga ya Amber Lulu kukamatwa.
Ah. Mimi mbona mwanangu dem simjui, afu kila mtu ananitajia. Hivi mimi nakweje? Mimi simfahamu huyo mwanangu. Mbona inakuwa hivi?
Haumfahamu kabisa?
Mimi simjui yule.
Na mkononi alikuwa na tattoo yako.
Sijui, mimi nilishangaa tu. Inaona Instagram.
Au labda she's a fan.
Hapa itakuwa shabiki. Na nimeonyesha Instagram tu ambapo kuna demu anakupenda kweli.
Sijui.
Okay, amekamatwa, unazungumziaje hiyo?
Mimi sifahamu, sijui, simpigie simu familia yake.
Yaani nazungumzia wewe hujagusa na kukamatwa kwake na nini?
Ndio ananiambia sasa hivi.
Amekamatwa Arusha huko na polisi.
Na mimi sifahamu lolote. Sijui yani, sijui kihivyo yani. Na nipigia simu nikajua ananiambia mambo ya Fiesta Mtwara rafiki yangu.
Huna hata salamu za pole hivi kwa sababu atakuwa anakusikia huko aliko.
Yaani unajua kifupi mimi ningekuwa nafahamu hicho kitu, ningekuwa nafahamiana naye, ningeweza kuguswa kwa namna moja au nyingine. Sasa sijui. Kwa hiyo inawezekana ni story hizo hizo tu zinaendelea hizo za kutaka kuonekana mimi nafahamiana naye. Kwa hiyo inawezekana ni mapicha picha tu mabongo movie yanaendelea. Kwa for me it doesn't make no sense. Na wewe kama ni mtu wako, na bora nikupe pole wewe kwa kupata matatizo ya
Young Dee, wewe hujaguswa kabisa.
Sudi bwana rafiki yangu. Mimi sijagusa kwa lolote, yani ananiambia hiyo story.
Young Dee sio mtu wa mchezo mchezo.
Hatushindi.